Chakula tunachokula ni muhimu katika kufanya kuwa na afya njema kimwili na kiakili. Chakula pia huathiri ngozi pamoja na nywele. Kunyonyoka nywele si jambo dogo. Kupoteza nywele isivyo kawaida ni ishara ya kwamba kuna tatizo na haipaswi kupuuza. Kunyonyoka nywele kunaweza kusababishwa na mambo kadhaa kama msongo wa mawazo, vinasaba, mabadiliko ya homoni au matumizi ya dawa fulani fulani. Baadhi ya vyakula vyenye protini nyingi, vitamini B, madini kama chuma na zinki ni muhimu sana kwa nywele zenye afya. Mpangilio mbaya wa mlo kama vile anorexia, yani uzito mdogo, na bulimia, yani kula kupita kiasi, yanahusishwa sana na unyonyokaji wa nywele. Huenda isijulikane haswa ni mambo gani maalum ya lishe husababisha unyonyokaji wa nywele, lakini kwa mfano vyakula vyenye sukari nyingi na mafuta kwa wingi sio tu husababisha ugonjwa wa moyo, lakini pia matatizo ya kuvimba seli. Kwa haya, miili hupokea mabadiliko na kukumbwa na kadhia ikiwemo kunyonyoka kwa nywele. Bado haijafahamika rasmi ni chakula gani hasa kinachosababisha unyonyokaji wa nywele, lakini kwa mfano, ni kwa sababu hii tiba nyingi zinapatikana kwenye soko zinazingatia matokeo yasiyochochea hali hii. Kwa hivyo, vyakula visivyo na lishe vinavyozuia tatizo hili kama samaki na mafuta ya mizeituni vinapaswa kupewa kipaumbele. Baadhi ya mitazamo hushauri kuepuka vyakula vinavyosababisha kiungulia kunaweza kulinda afya ya nywele. Tafiti nyingi zinaunga mkono hili. Kwa mfano, wengine husema kwamba kufuata mlo wa Mediterania, yaani mlo ulio na matunda mengi, mboga mboga, nafaka, njugu, mbegu na mafuta asilia ambayo yenye sifa nyingi za kuzuia kiungulia, inaweza kusaidia kudumisha afya ya nywele. Msongo wa mawazo huongeza kiwango cha homoni ya cortisol katika mwili. Ikiwa homoni hii itatolewa kwa wingi sana au kidogo, kutakuwa na matatizo. Msongo wa mawazo umekuwa wa kawaida katika maisha ya kila siku. Ikiwa hali hizi za msongo zinaendelea kwa muda mrefu, tatizo la kunyonyoka kwa nywele huanza. Homoni ya cortisol inayozalishwa na tezi ya adena inahusiana na kupoteza nywele. Msongo unapopungua, viwango vya homoni hii katika mwili vitarudi kwa kawaida. Je, inawezekana kudhibiti uzalishaji wa homoni hii kwa kutumia chakula? Hakika haiwezekani. Homoni ya cortisol inaweza kuzuia kwa kujumuisha parachichi, samaki wenye mafuta mengi, aina fulani za mbegu, vyakula vilivyo na omega 3 fatty acids na vitamini na madini mbalimbali. Vyakula vilivyochachushwa vimethibitishwa kuwa vyema katika kudhibiti upotevu wa nywele. Hapa ndipo jukumu la gut microbiota, bakteria waishio ndani ya tumbo, wanakuwa na umuhimu. Microbiota ni vijidudu ambavyo vinaishi katika mfumo wetu wa kusaga chakula. Microbiota inahusika katika afya na maisha yetu. Microbiota huingiliana na virutubisho tunavyotumia. Microbiota katika miili yetu hutofautiana kulingana na chakula tunachokula. Mfumo wetu wa mmeng'enyo wa chakula na urutubishaji wa lishe katika miili yetu hutegemea idadi ya microbiota. Kwa mujibu wa idadi yao, ishara mbalimbali za kemikali na mmeng'enyo wa chakula hutolewa katika mwili. Husaidia pia kukabiliana na msongo wa mawazo. Ikiwa lishe yetu ni tofauti, ndivyo ilivyo hata bakteria kwenye utumbo. Kwa hivyo, kutumia vitu kama mtindi, kefir pamoja na vyakula vingine vinavyochacha vinaweza kusaidia kuimarisha afya ya nywele. Ukifuata haya, nywele zako zitakuwa na afya, kwa mujibu wa Chuo Kikuu cha St. George Science ya Afya, PDI, Kitivo Pila, Argento, Arizona. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.